Zimetamatika hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba, Na mnaenda kukutana mtani wenu.
Ya. Ndio.
Unafikiri mtachomoka Jumamosi kwa performance ambayo wameonyesha leo?
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Kama umeangalia mpira vizuri, mpira ulikuwa umeegemea sehemu moja. Kwanza walikuwa wakiguswa, amecheza, kuna mchezaji amecheza faulo 4, ameonywa mara 2, hajapewa kadi yoyote. Sisi tulikuwa tunaangalia hapa, sidhani kwamba hatuoni. Na kama Yanga watategemea mchezo huu kama waliocheza leo na Biashara, wakiamini kwamba watatufunga sisi tarehe 28, hilo kwanza walifute. Cha pili, huyu Mayele mnamsema, mimi nilikwambia tangia jana, huyu sio Mayele, anaitwa Mayala. Sio wanasema ni Msukuma kwao ni hapa. Ngoja nikwambie kitu, Simba sio biashara na Simba sio wanajeshi wa mpakani. Simba ni ya kimataifa. Ili kapu naloliongea ni kapu la magoli, sio kapu la watoto watoto kama hawa. Christian Mayele amepata leo amefikia magoli 14 kalingana na Mpole. Hatukatai, asitegemee kwa Simba kwamba atapandisha goli lolote pale. Kwa Simba ni sehemu nyingine. Kama uangalia mpira wa jana, watu wamecheza mpira mzuri, umetulia, ilikuwa chomoe ni kuchomoe. Leo wanaume gani hawa wanakuja hapa wanafunga goli moja tu, baadaye wanachomolewa sekunde 20. Hakuna cha kumwambia mtu eti oh, sijui kuna Mayele yule anaitwa Mayala, atakutana na watoto wa mjini ambao tumejipanga. Ili kapu lina kazi moja tu, ni kujaza magoli. Ndio nakwambia hivyo, dakika 90 mtaona hapa ndani.
Mbona hutaki kuwakubali wapinzani wakati performance imekuwa nzuri sana kwenye ligi kuu msimu huu? Kwa nini?
Simba haina mpinzani. Mpinzani nani? Mpinzani wa Simba nani?
Yanga.
Yanga alishawahi kuwa mpinzani wa Simba sehemu gani? Na lini? Angalia hili kapu la magoli linavyojaa. Hawa nini? Tusikilizane.
Mo sabuni,
Tusikilizane, nani? Nani?
Huyu ni mchumba brother.
Mo sabuni, Mo kiberiti.
Wewe wanasema Jumamosi hamtoki, ndivyo anavyosema.
Yaani nakwambia hivi, hiyo Jumamosi nachosema hivi, tunawapa kimoja cha afya. Hatuna mambo mengi, kimoja cha afya kinawatosha.
Jeuri hiyo unaitoa wapi
Angalieni sasa.
Kimoja cha afya, acha kujitisha mizigo.
ili hali leo hujashinda?
Haya, oneni Yanga walivyoniletea mchumba.
Unajionyesha wewe.
Mimi najishukulia mapema huyu. Simba tu ni wanaume.
Unajionyesha ni beba mizigo.
Wanaume. Angalia, ona watoto wananigombania.
Unajionyesha, anajionyesha beba mizigo.
Ona watoto wananigombania. Hii ndio Simba. Ona watoto wananigombania.
Sisi hizi
Kapu la magoli.
Kaka, unasikia kaka?
anajionyesha mbeba mizigo.
Sisi ni hivi. Hawa kwanza, cha kwanza mtoto wa kike huwa anapewa mimba ya mapacha viwili. Napiga mapacha hapa huyu na huyu.
Anajionyesha mbeba mizigo.
Nikiongeza na shemeji wanakuwa watatu.
Kaka, sikia.
Wanakula tatu.
Sikia kaka.
Kapu la magoli.
Huyu ni mchumba, sawa?
Anajionyesha mbeba mizigo.
Mimi
Timu yenyewe inashinda kila siku, lakini iko nafasi ya pili pale pale, sawa?
shemeji, shemeji.
Hajapewa hata nusu saa kuongoza ligi. Yaani wanashinda wako pale pale, utafikiri baskeli ya mnoa visu.
Alafu anajionyesha mbeba mizigo.
Anakuja kukutisha t-shirt yenyewe ya 800.
Angalia familia. Angalia familia.
Kavae jezi OG.
Okay, angalia familia.
Asitutishe huyu.
Angalia familia. Familia inagombea mahali.
Sasa hivi amebebelea omo.
Familia inagombea mahali. Ni owe huyu, ni owe huyu au shemeji.
Amebebelea omo.
Familia inagombea mahali.
Kaka amebebelea omo.
Simba.